Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa asahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، عن الزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. Na leo hapa kuna vitu vizuri, na hivi vitu vizuri nitavisomea hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hapa Qur'ani imetutajia asali kwamba nyuki ameambiwa ale kila anachotaka kula. Yakhruju min butuniha sharab, itatoka katika tumbo lake kinywaji. Sasa hichi kinywaji hiki kinatokea wapi? Kuna ikhtilafu za wanazuoni kwamba kinywaji hichi cha binadamu nyuki yule anatapika, na wengine wanasema anajisaidia. Alhasiri, asali inatoka tumboni kwa nyuki. Na ndio Sayyidina Ali katika ubeti wake alikuwa akiiponda dunia akasema, sasa binadamu una nini? Nguo zako unazovaa ni madenda ya nyuki, na chakula unachokula ni kinyesi chake, asali. Ni kweli Mwenyezi Mungu amtumilizia nyuki awe ni sababu ya sisi kupoa. Hii asali hii jamani, Hii asali imezungumzwa pahala mwingi, hata peponi itakuwepo asali. Fadhila za asali ni nyingi sana. Yuko bwana mmoja zama za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alikuwa anasema ya Rasulullah, inna batna akhi bihi wajaa, tumbo la ndugu yangu linamuuma. Mtume ambia asqihi asala, mpe asali. Alipompa likazidi, mpe tena, mpaka ilipofika mara ya tatu Mtume akasema sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan thalitha. Mwenyezi Mungu amesema kweli jalla jalal alivyosema fihi shifau linnas, fihi shifau linnas. Hii watu wanapoa, kwa nini asipone? Na hapa ni sadaqallahu alazim, sio kadhaba Allahu alazim. Isqihi asalan thalithan, hebu mpe kijiko chengine huyo. Akapewa kijiko chengine, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa siha, istaslaqa alwiqa, akawa hakuna maradhi tena. Sasa hii asali ni dawa, miongoni mwa dawa ya mwanzo asali, wale watu wenye matatizo ya kiungulia. Kiungulia labda wengine hawatatuelewa. Mtu mara nyingi akiwa na ulcers, akila baadhi ya vitu hapa kwa kifua panauma sana, na mwingine hana hata hiyo ulcers, ana mimba tu. Basi asali hutibu kiungulia. Asali hutibu kiungulia, lakini asali inatibu ugumba. Huu ni upande wa mwanaume. Yule mwanababa spams zake wameambiwa wamekufa, spams wake ameelezwa hawana nguvu, ni wachache, basi ana uwezo mkubwa wa kuwazalisha kwa kutumia asali. Na hii asali, nyuki anakula miti mingi, hana mti maalumu. Basi asali ni mama wa dawa nyingi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mchanganyiko wa miti milioni 1, milioni 2, milioni 3 duniani asali. Na asali yenyewe nzuri inajulikana tu. Asali, hebu tuiweke hapa leo. Tunatengeneza dawa gani? Ngoja kwanza tuweke hii asali. Hapo tumeweka asal, asalun musaffa. Lakini pia Mwenyezi Mungu asema sharabun, pia ni kinywaji asali. Asali ni kinywaji. Kwa kwanza Mwenyezi Mungu asema ni kinywaji. Hebu na mimi nipate kauli hii angalau. Mashallah. Alhamdulillah, asali tamu. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Asali utamu wake hulinganishi na soda, hulinganishi na juice, hulinganishi na sukari. Asali habari zake ajib kabisa. Inapendeza ndani ya sinia, mkate wako ukawa na asali. Asali ni tiba. Hata sehemu ambayo imekatika nyama wakijaza asali, basi baadaye huwa inatahawal min asalin ila laham, inakuwa nyama asali mara nyingine. Asali hiyo. Haya, kitu cha pili, au billahi minash shaitani rajim, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawatizami ngamia kaumbwaje? Wa minal an'ami la ibra, wa minal an'ami la ibra liuli nuha. Kuna uli albab, afu kuna uli nuha. Kuna watu wenye akili za mazingatio, lakini kuna uli nuha, akili zilizopitikia kufikiria kwa upeo mkubwa. Kwa hiyo kuna maziwa hapa. Haya maziwa yametokamana na mnyama anaitwa ngamia. Ngamia bwana, masha Allah. Kuna kauli ile ya mkojo wa ngamia, ipo hii kauli, si kwamba ni vitu vinazushwa zushwa mnaviona leo, ipo kauli hiyo. Basi mkojo wa ngamia, wallahi tulivyohusiwa sisi, basi ndo tumeelekezwa ili tujitibie saratani, kansa. Hasa hii kansa ya matiti hivi sasa inaua sana watu. Chanzo chake kipele kigumu kigumu, mara mtu anakatwa titi, akatwe awe nafuu, mara nyingine imechelewa bado mtu anaingizwa kwenye mionzi maskini, stage mbaya kabisa, basi mtu pia akiwahi ile mikojo ya ngamia mapema, mubakira, mapema kabisa, yani ndo anakojoa sasa hivi, akinywa pale pale, akiikinga ile mikojo ya ngamia, alhamdulillah, pia ni tiba nzuri sana ya saratani, wazi wazi, bure bure kabisa, mkojo wa ngamia. Sasa maziwa yake ndo usiulize. Tumeona 75% leo katika in the world wanakunywa sana maziwa ya ngamia. Yaani watu baada ya ulama kufanya iktishafu, uvumbuzi, research, wakaona maziwa ya ngamia ni kitu muhimu. Kwa hiyo hivi sasa jamii kubwa ilikuwa ni jamii ya Kiarabu tu, lakini sasa hivi jamii ya Kizungu, jamii ya Kihindi, hivi sasa duniani wanakunywa sana maziwa ya ngamia. Haya maziwa ya ngamia bwana ni dawa. Dawa ya mwanzo ambayo ni dawa muhimu, hasa wazee tunawashauri kunyweni jamani maziwa ya ngamia. Haya maziwa haya yanasaidia kuleta breki wakati wa kukojoa. Kuna baadhi ya watu wazima hawana breki katika kukojoa, yaani akienda toilet tu ukimchelewesha, hasa vyoo vya foleni vile, basi muda mchache tu unamkuta kashaharibikiwa. Lakini maziwa ya ngamia, Allahu akbar, haya maziwa ya ngamia ni kinga dhidi ya maradhi kwa njia ya kujamiana. Yaani kama kwa bahati mbaya umejamii na mtu ameathirika na ukimwi au ana gonoria au ana kaswende au urinary system, uchafu wa mkojo, alhamdulillah, kwa neema na muujiza wa mnyama anaitwa ngamia, basi alhamdulillah, hii ni wikaya, ni kinga kubwa sana kwa maambukizi ya namna ile, hasa wale ambao wanasafiri sana, biashara zao za kusafiri, alafu mwanamke zaidi ya mmoja, mke wake hajui kamwacha wapi, basi ni vizuri warejee sana hichi kinywaji. Hizi ndio kinga za uhakika. Lakini pia vile vile pia ni kinga dhidi ya maradhi ya sukari, mambo mengi alhasiri. Lakini kubwa zaidi, hasa ikichanganywa hivi na asali, kubwa zaidi ambalo ni kubwa zaidi pia inahamasisha sana kwa yule mtu ambaye hajiwezi kwenda kwa mke wake. Kwa hiyo maziwa ya ngamia nayo hebu yaende, bismillah, yana jazba, yanamwagika kwa nguvu. Mashaallah. Hapa tunaweka maziwa pamoja na ile asali. Haya, imetosheleza. Nionje kidogo nipate suna na mimi nipate kinga katika mwili wa al-laban al-ibil, maziwa ya ngamia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wa ala barakatillah. Nichanganye na ile asali yangu hapa. Nachanganya na asali yangu. Mashallah. Kameramani anatamani kuja kuona. Hebu ioneshe kidogo uione ilivyokuwa nzuri, nzuri kweli kweli. Nzuri kweli kweli, nimechanganya hapo. Nimechanganya. Alhamdulillah. Baada ya kuchanganya hivi, ndugu yangu Muislamu, kuna kitu kimetajwa kule kwenye Qur'ani. Mwisho na mazikia zanjabila. Utajua mwenyewe haya itaanziaje. Kule kwenye walmursalati tumeona kule. Zanjabil ni kitu kinaitwa tangawizi. Ni kitu kinachoitwa tangawizi. Hii tangawizi bwana, kwanza kabisa ina madini mengi. Ina madini mengi, magnesium inayo, mpaka madini ya zinki inayo, madini ya chuma inayo, lakini pia ina vitamini B complex. Na hii inasababisha mishipa zaidi ya 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Na tangawizi faida zake, inatibu saratani zote, inazuia saratani zote. Yani mtu akiwa na ugonjwa wa kensa, saratani, basi mtu akiwa na kensa ya tezi dume, mtu akiwa na kensa ya nini inaitwa hii, ya kifua, kensa ya ubongo, kensa ya nini, tunamshauri atumie sana tangawizi. Tangawizi pia inasaidia memory kuhifadhi kwa kasi kubwa sana. Hii tangawizi hii inatakiwa niweke, kwa hiyo niongeze kidogo, siharibu formula. Hapa tangawizi vizuri sana. Baada ya kuweka tangawizi hapa, Niongeze kitu chingine kwa haraka zaidi. Baada ya tangawizi kuna kitu chingine Mtume kakitaja. Kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokitaja hapa ambacho nitakiongezea, haba sauda. Haba sauda hii lazima iwe nyingi zaidi. Hapa hii haba soda kwanza kabla ya kitu chingine chochote. Haba sauda mpaka kasema jilazimisheni kwa haba sauda, punje nyeusi. Haba sauda shifa li kulli da. Aisee, hizi dawa zitakuwa hatari sana, kwa sababu tumesema asali fadhila zake imechanganya dawa nyingi, hata dawa ambayo duniani hujai kuinywa utaikuta ndani ya asali. Kwa hiyo maradhi mengi yalozuka duniani tokea dunia iumbwe mpaka sasa asali inatibu. Hilo la kwanza. La pili, maziwa ya ngamia yanacheza na kensa. Yanazuia maradhi ya kuambukizwa na maradhi tuliyoyataja. Lakini jambo la tatu tukasema hii tangawizi inacheza na saratani zote. Hii haba sauda hii mara nyingi mashallah inatibu maradhi 70, maradhi 70 kwa wataalamu. Lakini kwa mtume wetu asema maradhi yote haibakishi. Kwa hiyo haba soda inatibu wale watu wenye matatizo ya upara. Ndio maana hii ni mama dawa, inaenda mbio, lakini pia inaongeza CD4 mwilini. Tukiichanganya hii hapa na asali, tunawashauri wale wenzetu ambao wameingia katika maradhi ya kuambukiza, maradhi ya ukimwi, watumie sana hii haba sauda. Inshallah atakaa sawa, na pia inatibia ugumba. Haba sauda bwana hii mashallah, Mwenyezi Mungu anatupenda kutuletea neema kama hizi. La, alhamdulillah. Dawa hii imekuwa nzuri sana hii. Tumemaliza haba sauda. Naomba nisichukue muda mrefu, pia nikutibie na kitu kinaitwa khulinjani. Kuna kitu kinachoitwa khulinjani. Hii ni dawa kwa ajili ya kuzalisha sperms na kuwafanya kuwa hai wale wadudu waliokufa na kutoka kuanzia 4000 mpaka 10,000 mtu sperms wake wakawa hai. Hii khulinjani na ni dawa ambayo inaleta hisia kwa kiasi kikubwa sana. Hii khulinjani tayari. Lakini pia na kifua inatibia. Lakini kuna dawa nyingine muhimu sana inayosababisha mzunguko wa damu. Hii inaitwa iliki. Hii iliki inasababisha mzunguko wa damu, alafu inatibu akili na ufahamu. Lakini pia ni zao moja muhimu linalopunguza hasira. Wale watu wenye hasira ndio maana chai yao huwa inawekwa sana iliki. Lakini kuna mmea mwingine unaitwa hapa mdalasini. Huu mdalasini nao ni mmea mzuri kweli kweli. Mdalasini huu maumivu yote ya joint inaondosha, inatibu madonda ya tumbo, inaondosha gesi. Mara nyingine mtu anakuwa na gesi kali kweli kweli. Huu hapa tunauita ni mdalasini. Very good. Huu ni mdalasini. Baada ya mdalasini tunaongeza kitu gani tena? Kuna dawa inapambana na majini mahaba. Hii inaitwa mchefuo uchawi. Hii ni kali yenyewe, naweka kijiko kimoja kitashosheleza. Huu ni mchefuo uchawi. Nikianza kufafanua faida zake tutakesha hapo. Iliki tayari. Kuna dawa nyingine ya unga, mashallah. Kuna dawa za kizungu sizitaji majina kwa sababu sijaruhusiwa hivyo. Hizi dawa mwanaume akizitumia zinampa hisia kali sana, lakini pia zinapeleka kichwa kinauma kidogo. Sasa watu, kuna dawa nikizitengeneza wasema nachanganya na zile, sichanganyi na zile bwana. Nachanganya na kitu tena kwa uchache tu ambacho ni pilipili manga. Hii pilipili manga ina mambo mengi sana mwilini, naomba nsiyaeleze. Lakini niweke karanga kwa sababu karanga inaleta mafuta muhimu sana ya moyo, mafuta ya omega.
Baada ya kuweka karanga yenyewe naiweka kwa wingi kabisa, na nimeisaga hii karanga. Kitu cha mwisho naweka maboga. Kitu cha mwisho naweka unga wa maboga ambayo nimeshayasaga. Maboga haya kwanza, hata kwa yule ambaye hanyonyeshi, mashaallahu taala, inazalisha maziwa, lakini inazalisha sana spams na inaongeza hisia kwa kiasi kikubwa sana. Tayari eh? Nikoroge dawa yangu. Okay. Baada ya kuikoroga dawa yangu hii, naijaza kwenye chupa. Nilipoijaza kwenye chupa, chupa yenyewe ni hii hapa. Chupa yenyewe ni hii hapa. Mashallah. Dawa yangu hii, sorry, kuna kitu nimesahau muhimu sana, sikukichanganya, kitu cha kuongeza akili. Kuna ufuta. Kuna kitu muhimu sana ambayo ni ufuta. Vitu vingi nilikuwa sikuweka. Naweka ufuta kwenye dawa yangu, lakini pia na karafuu ambayo hii inahifadhi kiwango cha joto lenye kuhitajika katika mwili. Sahihi. Barakallahu fikum. Baada ya kuitengeneza dawa yangu hii, kwa sababu ya michanganyiko ya mimea 13 ambayo mimea yenyewe ni mimea mizuri kweli kweli, na mingi ipo katika athar, katika hadithi, katika Qur'ani. Kwa kweli mimi niseme Mwenyezi Mungu ataendelea kubaki kuwa karimu, na hii ni naatu ya karimu kweli kweli, ni sifa yake imetangaa. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, hakuna mkarimu zaidi yake. Ametuumba kama viumbe na akatuletea neema, na neema ni matunda aliyotuletea. Dawa yetu ile tulivyoitengeza, tukaitengenezea chupa, tukaiweka humu, tukaifunika vizuri, tukaipa na stika, tukaita dhuful jinsia lirijal. Inatibu nini dawa yetu? Huimarisha misuli ya uume, na hilo ndo tatizo.
Sheikh Samahani, hiyo dhofu jinsia Kiswahili.
Acha amalize basi.
Aha, dhofu jinsia tutaieleza, lakini anasema shekhe, hii ni dawa nzuri dhidi ya nguvu za kiume, na imechorwa mbaba akasimama hivi, inaonekana ndo nguvu hizo. Huongeza hamu ya tendo. Hata mimi nakubali kwa 100% mimi nakubali katika hamu ya tendo. Hutibu mgongo na kiuno, hili nakubali. Hutibu ngiri na chango, hilo nakubali. Husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi homoni, nakubali. Ila kuna mengi hayajaandikwa, nafikiri yasingetosha. Ambayo hayajaandikwa, inatibu ugumba na utasa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kitu chengine ambacho bado hapa hakijaandikwa, nilichokiona mimi, mashallah, ina combine mambo mengi, inaongeza mpaka zile nguvu za kina baba. Nguvu za kina baba inaongeza, inastarehesha, na hii ikitumiwa vizuri, basi inasababisha mtu anapenda kurudia lile tendo mara kwa mara, na ndio raha yenyewe ya dunia. Wanasema hivi, maisha ni mambo matatu. Haya mambo matatu yasikusumbue. Ukiwa haya mambo matatu yanakusumbua, we huna maisha. Jambo la mwanzo in your life every day, njaa isikusumbue.
Sio mpaka we ule ukakope, sio mpaka we ili ule mpaka ukanyang'anye mpaka uombe. Ama hii kula biriani, chipsi, sasa haya ni manjonjo. Lakini alimradi inshallah kheri, lile tonge lako la siku na mwanao na mkeo lisikusumbue, iwe 100%. Na likikusumbua akili haikai, usingizi ya uji, utakujaje usingizi Sheikh? Mtoto ajala, wewe hujalala, usingizi unakujaje? Mwenyezi Mungu atuondoshee njaa. Sasa wote tunaogopa njaa. Jambo la pili, ili uwe na maisha, pakulala pasikusumbue. Hii unalala 6 kwa 6 nini, chumba cha IC, hayo mengine. Lakini alimradi pakuweka ubavu, hata kama unatandika mkeka, lakini kwako. Na kama unaishi nyumba ya kupanga bado hujafika kwako. Au unaishi sijui kwa nani. Mara nyingine unaambiwa kile chumba leo anko bwana kuna wageni wamekuja, kwa hiyo utaenda kulala sebuleni au utaenda kuegesha kwa gari kwa ajili ya. Huu ni mtihani mkubwa. Jambo la tatu katika maisha yako, matamanio yasikusumbue. Kwanza huo unapo pa kupeleka matamanio. Unaye bibie, kama ni bibie anaye mume. Kwa sababu kama hunapo, heshima yako siku moja itashuka, utakuja kubaka wewe, utakuja kushindwa, utakuja kutongoza mke wa mtu. Kwa hiyo lazima uoe au uolewe, na ukishaoa hiyo shughuli iwezekane, isikusumbue. Sallu ala nabii. Isikusumbue bwana. Itakusumbua vipi? Vyakula vyote vya Kiislamu ni tiba. Je, unaonaje vile vyakula vilivyopendelewa tukavichanganya kwa formula tuliopewa ikawa kitu kimoja kama hiki? Utakuwa mzuri daima. Na tendo la ndoa bwana, ndo maisha yenyewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akikujalia kiungo chako ni kizuri, haukushambuliwa sijui na masukari sijui na uko sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unaiona neema ya dunia, una mke uliomtarajia na mambo unayo meno ya kula. Sasa mtu mwingine atauliza, shekhe, sasa hii dawa hii ni tiba tu au ya muda? Je, ina madhara? Haiwezi kwanza kuwa na madhara kwa sababu ni dawa ya kiasili, vyakula. Na hii ni tiba, ikishatibu imetibu. Na mwingine anajiuliza, sikuwa hivyo zamani, kwa nini nimekuwa hivi? Maradhi tu, kama mtu kuumwa kichwa. Mbona ulivyoumwa kichwa hujai kusema kwa nini sijai kuumwa zamani? Ni kwamba inaonekana, tena hapa nifanye kwa kunong'oneza, inaonekana yani mwanaume akifeli hayo mambo anachanganikiwa kuliko. Sijui kwa nini tunachanganikiwaga namna hii. Tena nikupe taarifa, unavyozidi kuchukua tension ndio unavyozidi kukosa nguvu. Yaani lile tukio likikupata, relax brother. Tena mtu anachukua, shekhe, nitapona, nimehangaika. Utapona, relax. Usiwe na tension kubwa, sio kwamba ukifeli tu siku moja siku mbili ndio unakimbiwa. Dawa zipo bwana. Uwe na sukari uwe huna sukari, kwa sababu yenyewe ina tiba za sukari. Au humwamini Allah, fihi shifau linnas. Vitu vingine akavisemea ni shifa. Mtume humwamini asema haba soda shifa likulli da. Sasa kama wewe umesababishwa na sukari, haba soda imo. Mtume anasema inatibu kila kitu. Sina sukari ni ugonjwa, asali imo inatibu kila kitu. Ugumba utaondoka insha Allah. Hii bwana ni dawa nzuri, inamsisimua mtu, na mimi nimeishuhudia matumizi yake dawa hii. Unakunywa kijiko kutwa mara tatu. Kwanza yenyewe hii dawa hii hata ukimuonesha mkeo au mtoto wako inshallah huikuti. Make ni tamu. Yaani unaweza kusema itanitibu, manake tamu kweli kweli. Yaani ni tamu mashallah.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi.
Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.